Watu wanauliza lini kinapigwa bwana? Kinapigwa lini tena? Watani wa jadi wanakutana lini? Na vipi kuhusiana na hatma ya wale mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi na wakalipa viingilio vyao? Tunazungumzia vile viingilio vya mlangoni, kwa maana ya tiketi ambao walikuwa wamenunua, alafu mchezo haukupigwa, hatima yao ikoje? Lakini pia hatma ya mchezo wenyewe husika, lini utapigwa, siku gani, lazima upigwe, yani kwa vyovyote vile. Waziri Mkuu alizungumza bungeni jijini Dodoma kwamba unapoizungumzia Yanga na Simba au unavyozungumzia vilabu hivi, vimebeba taswira ya mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, na hata pia zimekuwa zikitutambulisha nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa ni vilabu ambavyo vina heshima kubwa, ni vilabu ambavyo vimekuwa vikitutambulisha na tumekuwa tukijivunia uwepo wa vilabu hivi vikongwe viwili ambavyo vimekuwa vikitupeleka tujulikane zaidi huko kwenye masuala ya soka. Sasa imetajwa hatima bwana ya mchezo kuweza kupigwa, lini itapigwa, utasikia hapa majibu ambayo yameweza kuweza kutolewa au kile ambacho amekizungumza waziri mwenye dhamana kuhusiana na mchezo huo wa watani wa jadi. Watu walikuwa wanasema oh, ametuogopa, kila mmoja alikuwa anasema la kwake, oh, ameogopa. Kwa hiyo sasa utafahamu hapa nani kamuogopa mwenzake mchezo utakapokuwa unapigwa. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Uzuri ni kwamba unaweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana na kuweza kujuzana. Hatima ya watani wa jadi ndio kitu ambacho wengi walikuwa wanakisubiria, na pia wengi walikuwa wanatamani kuweza kujua nini sababu ya kuahirishwa kwa mchezo. Ila taarifa haijatolewa ya kwa nini mchezo uliweza kuahirishwa. La taarifa imetolewa kwamba mchezo sasa utapigwa kama kawaida, au lazima kipigwe. Watani wa jadi lazima wakutane kwa msimu huu, na wale ambao walikuwa wakizungumza, kila mmoja alikuwa akizungumza la kwake, basi ndo utakuwa muda sasa kuweza kuonyeshana. Pia mimi nitumie hii nafasi bana kuweza kuwaomba mashabiki kuendelea kuweza kuvisapoti vilabu hivi vikubwa na vilabu vikongwe ambavyo vimebeba nembo ya taifa letu kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo tujitokeze, kwa sababu utaratibu kama umepangwa vizuri na watu waliokuwa wameshakata tiketi, basi nafikiri tujitokeze tu, siache kuiunga mkono timu hizi. Hatima ikoje ya mchezo wa watani wa jadi? Majibu yanatolewa hapa leo.
Tulikaa na kujadili namna bora ya kukamilisha kero hii ya kutochezwa kwa mechi siku ya Mei 8 ya Simba na Yanga, na kikao hicho tumefikia makubaliano yenye nia njema na ya kuendelea kujenga hamasa na ustawi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Kikao ambacho ni kiongoza cha wadau cha jana usiku hapa Dar es Salaam, pamoja na watu wengine, kilihudhuriwa na Rais wa TFF, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa Simba, CEO wa Simba ndugu Barbara, mwenyekiti wa Yanga pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga. Cha kwanza kabisa tumekubaliana mechi irudiwe, na jukumu hili ni jukumu la bodi ya ligi. Kwa hiyo muda wowote kwa utaratibu ambao bodi ya ligi inao wa vikao wa Tanzania, tutatangaziwa mechi ya Simba na Yanga itarudiwa lini. Lakini pili, kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza tafute namna yoyote ile kuhakikisha washabiki na wapenzi wa soka ambao walilipia tiketi zao kuhakikisha siku ya mechi itakaporudiwa wanaweza kuingia bila kulipia tena. Jambo hili katika kikao ambacho tulikifanya jana tumekubaliana kwamba hili kwa teknolojia iliyopo ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo niliwaagiza Data Center, kituo cha taifa cha data, ambao ndio wana jukumu la kusimamia mfumo wa ulipaji tiketi uwanja wa Benjamin Mkapa, nimewaagiza warudishe malipo kwenye N-card za wananchi 43,497 ambao siku ya Mei 8 walikuwa wameshalipia kwa ajili ya kutizama mechi ya Simba na Yanga. Malipo yao yatarudishwa kwenye N-card zao, na siku mechi itakapotangazwa na bodi ya ligi, muda wowote tutajua ni lini Basi washabiki hawa wataweza kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia kadi zile zile ambazo walikuwa wameshalipia, wataweza kuingia na kuangalia mechi pale siku itakaporudiwa. Na kwa wale ambao siku hiyo hawakujitokeza kwenda uwanjani, lakini siku mechi itakaporudiwa wangependa kwenda kutizama mechi, utaratibu wa kununua tiketi utaendelea katika utaratibu wa kawaida wa siku zote.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa huyo ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Umeweza kusikia. Kwa hiyo hatima bwana ndiyo hiyo, lazima kipigwe, lazima kieleweke, hakuna namna. Na wale ambao walikuwa wamelipa viingilio vyao kwa maana ya tiketi, utaratibu ndio huo. Uzuri ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na teknolojia inavyozidi kukua, basi imekuwa ikisaidia, na watu waliingia kwa mfumo wa N-card, walikata tiketi kwa mfumo huo. Kwa hiyo maagizo ndo hayo ambayo imeweza kuweza kutolewa kuweza kutengeneza huo utaratibu, kuona ni jinsi gani ambavyo wale waliokuwa tayari na wao wameshalipa viingilio vyao, basi waweze kushuhudia mchezo huo kama kawaida au utaratibu ulivyo kama siku zote tunavyofahamu. Simba wao wamekwenda kule nchini Afrika ya Kusini, watakuwa na mchezo dhidi yao na Kaizer Chiefs, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wameenda kule, alafu mabingwa ya kihistoria Young Africans wanaendelea na maandalizi ya michezo ya ligi kuu kama kawaida, na mchezo utakaofuata wananchi wanaenda kucheza na Namungo au watacheza na Namungo, ndio mchezo ambao uko mbele yao au ndio kibarua ambacho wako nacho mabingwa hao wa kihistoria. Wacha nitoe big up kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Big up sana kwa mtu anafahamika kama Vitalisi Makiao, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa Abdi Masud anasema na wasiwasi kuna kila dalili serikali hii. Haya, asante, big up sana kwako Abdi Masud. Alafu big up sana kwa Linus Kiando anasema whenever TFF kwa Yanga haujaanza leo, kuna enzi za malinzi, ukiukaji wa kanuni. Manji aliamua mashabiki waingie bure, akanunua mechi kwa haya, hizi ni tuhuma sasa. Asante kwako Linus Kiando na wengine wengi tu. Taendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe. Wakati mwema nikutakie baadaye.